Maji tuendelee kukutaarifu. Vijana kutoka Kakamega wamejihusisha katika masuala ya sanaa huku wakizuru shule mbalimbali wakiigiza vitabu vya kifasihi ambazo sasa zina maudhui yanayopiga vita masuala ya mimba za mapema, ukeketaji na dhulma za kijinsia. Katika shule ya upili ya Mudasa kaunti hiyo ya Bungoma, wanafunzi waliweza kujihusisha katika kutazama maonyesho ya sanaa yaliyoandaliwa na kikundi cha Western Icon.
You said that part Alpha. Yes. And again, way Omega. Way Omega. I am dead. Confusion, where is confusion?
Watoto wa siku hizi wanaoleka mapema. Sijui ni kwa sababu ya peer pressure ama nini, wanaoleka mapema sana, wanaoleka wanaenda. Alafu kitu ya pili ningependa kuangazia kitu kama FGM. Tukiangalia katika kitabu hii ambayo wanafanya tu for Blossoms of the Savannah, kuna huyu mhusika anaitwa Reziana. Unapata kwamba jinsi walivyo wakati walitoka Nakuru kuelekea Nasila, kwamba walijaribu, walikazana, wanataka wapashwe tohara FGM, lakini walikataa. Kwa nini? Yeye alijua ni lengo gani anataka. So hiyo inajaribu kufunza wanajamii kwamba hata kama sisi kweli wewe kuna mila na desturi fulani, lakini inaweza kuzuia kufanya kitu.
Tunahusiana na mambo kama ya the current issues affecting our youth nowadays kama FGM, GBV. Sasa sisi kama wasanii tuna try ku enlighten my youth, tunacheki hiyo FGM na kupata kama uko pale mtaani umechill, hauna shit ya kudu, ndo saa inabidi saa uingie kwa line ya hizo vitu, lakini sasa kama wewe ni artist uko na kitu una chase kwa life, unaona.
Na usanii ama sanaa imechangia pakubwa kupunguza masuala ya ukeketaji, pia swala la vita vya kinyumbani. Kwa hivyo sanaa tukiangazia sana, pia tunapata hivi vitabu vinaelimisha walimu na pamoja na wanafunzi na kwa jumla jamii nzima kwamba ukeketaji kwa wanawake haufai. Unajua jamii ya leo imeathirika sana, ama wasichana siku hizi wameathirika sana na mimba za mapema. Unapata ni kwa sababu pengine wazazi wao hawashughulikii kimahitaji ya kimsingi, hivyo basi unawapata pengine wanaenda kwa vijana kupata mahitaji madogo madogo kama mafuta, pengine credit, vitu kama hivyo. Lakini tunapoangalia sanaa, unajua unapoigiza ama unaposoma vitabu vingi vya usanii, unapata kwamba jambo hili limepunguza, kwa sababu mengi sana pale ndani yanatoa ile hali ama yamesitishwa ama yamekataza ile hali ya wasichana kupata mimba za mapema. Ningeomba kwamba serikali iweze kuunga mkono sanaa. Kivipi? Pengine wanaweza toa fedha za kuimarisha hawa wasanii kuingia katika vijiji na vichochoro ili kuelimisha katika masuala haya matatu, maanake ukiangalia haya masuala kwa kweli yameathirisha jamii.
Naam, na kwenye spoti, timu ya taifa ya soka Harambee Stars imefungwa goli 1 kwa